What's good bana, karibu katika Jufe TV na hii ni segment ambayo ni Jufe TV Entertainment Comments, ambapo napita na comments za mashabiki katika wimbo mmojawapo ambao umetoka katika wiki hii, ambapo leo niko na comments kutoka katika wimbo wa Lulu Diva featuring Mr Blue, wimbo unaitwa Naogopa, ambapo ni wimbo mmoja ambao ni mkali sana, ambapo Baisa amerudi kwenye flow zake, ambapo Lulu Diva pia anaonekana anazidi kukomaa. So napita na comments ambazo mashabiki wame comments kupitia kwenye channel ya YouTube ya Lulu Diva, ambapo comment ya kwanza inatoka kwa Omar Hakim ambayo inasema kwamba honestly I decided to play it for the second time Lulu Diva to sing for me. So jamaa ameupenda sana wimbo huu, so na ni wimbo mkali kiukweli, mwenyewe nimeuangalia, nimeurudia tena na tena. Comments ya pili inatoka kwa Edwin Elias, anasema kama umeona tattoo ya Diva na manyonyo yake like hapa, ambapo akapata like moja. Jamaa mwingine anaitwa Rashid Hood anasema ngoma kali. Watu kibao wamesema kwamba ngoma ni kali, na all in all mimi mwenyewe kwa mtazamo wangu nimeiangalia ngoma mara mbili mara tatu. Ni miongoni mwa project ambazo zitasumbua sana kwa mwaka 2020. Ikiwa ni mwanzo wa mwaka tu, Lulu Diva ametoa ngoma ambayo imeweza kuwakonga mashabiki nyoyo zao, na mashabiki mbalimbali wamekuwa na comment positive, wasanii wenzake, waandishi wa habari, wapenzi wa tasnia ya burudani kwa ujumla. Na hii inaonyesha kwamba mwaka umeanza vizuri. Ukiangalia mwaka tangu umeanza tu, ngoma zilizodondoka bwana, si mchezo. Ni ngoma kibao ambazo mastaa wamekiwemo Mbosso kaachia ngoma yake inaitwa Ate, Stamina featuring Atani wana ngoma inaitwa Siwaze, Rayvanny na Busiswa pamoja na Baba Levo wana ngoma inaitwa Zipo. Kuna ngoma kibao ambazo zimeachiwa. Ommy Dimpoz pia ana ngoma amemshirikisha Nandy inaitwa Kata. Au ukiangalia Harmonize pia alitoa ngoma mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, wakati mwaka tu unaanza, Harmonize kaachia ngoma yake mpya inaitwa Hainistui. So Lulu Diva amejaribu kupenya katika hii hali ambayo mwaka umevyoanza ngoma kibao zimetoka.